Bana, picha linaanza kwanza. Uncle Shamte anamchapa Mama Dangote na milioni 5 kama pesa ya matumizi. Baba wa nyumbani anatekeleza kile kitu ambacho da na sana. Jana ilikuwa siku poa sana kwa upande wa Ankali kwa sababu aliweza kuelezea vizuri tu kile ambacho kinamfanya yeye kuwa mbali na bi mkubwa Mama Dangote kuliko tofauti na zamani ambavyo tulikuwa tumewazoea. Lakini Ankali pia alitamani kufahamu, zamani bana, mlikuwa mnasema anamganda bi mkubwa, hana kazi ya kufanya, baba watu kajipatia kazi, sasa hivi mnasema eti kaachwa. Oya, noma sana. Karibu sana, hii hapa ni Hot Chamber, bandugu, tusalimiane. Hizi ni tabia za kawaida sana kwetu barani Afrika, especially Tanzania, kujuliana hali na vitu kama hivyo hapo. Moja kati ya bahati poa na good time ni wewe kuwa karibu na Hot Chamber sasa hivi. Mwambie jirani yako switch on, sisi tuko live mpaka usiku wa manane, usiku sana. Jana bana, ilikuwa ni siku poa sana tu kwa Ankali Shantel, kwa kuwa watu wengi tumekuwa tunaona anko bana yuko peke yake sana, ambapo kuna time tukaanza kuamini kwamba mjomba bana yupo single, kumbe bado Ankali yuko WW. Ameweka live jana bonge moja la muamara ambao yeye aliufanya kwa ajili ya Mama Dangote kama mkewe. Nyinyi mnasema Ankali analelewa, acheni uongo bana, Ankali analea. Sema moja kati ya question ambalo ili mimi inabidi nimwache nalo Ankali pamoja na drama zote alizozifanya jana. Kuna majibu pia Ankali ameyatoa jana, kile ambacho kinaendelea yeye na Mama Dangote na huu mfumo wote wa maisha. Lakini swali langu mimi ambalo Ankali natamani anijibie mpaka leo, mimi sijai kuona nyumbani kwa anko ni wapi bana. Mimi naye hapa hapa ndo tunashikana ubaya. Yaani hii tabia ya wanaume ambao mnaoa halafu hatuoni mkiwapeleka wake zenu kwenu ndo mnanivuruga. Ni kwamba ni ya wapi hii hapa hii? Hii inakaaje hii? Unaoa halafu haupeleki wife kwako, nenda kwa wife. Madaleni. Da, dunia iko na mambo mengi sana bana. Kila siku wanasema kauli ya Mama Sepetu hii imenikaa sana kichwani. Ashasema bi mkubwa bana. We mwanaume ukitaka kujua tujue wewe unajiamini na wewe ni mwanaume kweli. Ni namna ambavyo unaweza kumlea mkeo ambao unamuoa. Unaoaje mwanamke na unakaa nyumbani kwake? Bana Ankali, siku kandamizi sana. Anyways, but natamani siku moja uelezee wewe kwako ni wapi. Ni kama tu vile kuna mwanetu bana amemuoa Zari the Boss Lady South Africa kule, lakini jamaa hatujai kujua nyumbani kwake ni wapi, kwa sababu since amemuoa Zari yeye anaishi nyumbani pale kwa Zari. Hivi imekaaje hii kibongo bongo? Hatuwezi kushare kweli? Hauwezi kuniandikia comment then ukanielewesha hivi labda, au mimi na matatizo yangu labda. Niambie tu bana, ndugu mtangazaji, hakuna sheria ambayo ilisema mwanaume lazima yeye ndio awe na mji. Hata ukiolewa na mwanamke sawa tu. Hivi kuishi kwa mwanamke ndio kuolewa eh? Au unaoa pia unakuwa unaishi nyumbani kwake? Yaani mimi sielewi, ujue mimi najichanganya. Yaani I don't know mtu anaolewaje yani. Ukiishi kwa mwanamke ndio umeolewa au ndio umeoa vile vile na unaishi kwake fresh tu? Kwa nini? Naishi kwake na nimeoa, si ndio? Mimi nachanganyikiwa kweli kweli. Bana, sio kesi, naona kama sio vitu vyangu hivyo, hebu mimi niviache tu. Ankali bana, Uncle Shamte jana kwenye moja kati ya interview ambayo imefanya poa sana, inatembea vizuri sana and I'm happy pia kwa kuwa watu wengi niliona comments zenu zimekaa poa kwa upande wa Ankali mkisema hii ndio maana halisi ya mwanaume. Uncle Shamte, ikumbukwe kwamba mwaka juzi na miaka mingine iliyopita nyuma alikuwa ni mtu ambaye alipo Mama Dangote ndio hapo ambapo Ankali yupo. Lakini nilichokigundua mimi ni kwamba kwenye mapenzi kila kitu huwa kinazoeleka. Yaani hakuna mtu ambaye unaamini eti unaona watu watapendana basi watapendana mpaka milele. Kuna muda watu wanazoeana alafu mnaona da, hebu kila mtu ashike 50 zake bana. So ndio hiyo kitu ambayo pia imetokea. Lakini Ankali pia nafikiri yale maneno kwamba wewe ni chawa wa mkeo, yani una kazi ndio hivyo unaishi kwa mke wako hivyo ilikuwa kama inamkata steam sana. Sanko akaona ngoja nijitafute bana, nikujuze maybe unajiuliza kwani Ankali ofisi ziko wapi bana? Ankali Uncle Shamte ni moja kati ya madalali poa sana hapa Bongo. Kule Kisemvule sio mnaona viwanja anavyovitangaza vizuri eh. Yuko na dalali mmoja anaitwa nani huyo dalali mwana? No, sio mwanamke bana. Dalali mmoja hivi amenitoka jina, ndio yupo anafanya naye kazi kitambo sana. So huyo dalali kuna time watu walikuwa wanasema ndio mbebe wake mpya baada ya kupigana down, kupigana chini. Kwetu tunasemaga hivyo Uswahilini. Na Mama Dangote bana. So kweli, na hiyo ndio kazi ambayo anaifanya Uncle Shamte sasa hivi, ni dalali ambaye yuko busy kinoma noma. Yani Hivyo ameitumia fursa vizuri, amepata jina kwenye mitandao, followers wengi, then ameamua kuwa busy na udalali. Safi kabisa Ankali. Bana, makofi mengi pia Mwende Mjomba. Sema swali langu Ankali ni lile lile tu, mji uko wapi baba? Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.